Bid'a, batil, yote haya yaleta tofauti baina Waislamu, wala hayaleti umoja. Wala usiimbe ukapiga fujo, wewe uko kwenye bid'a zako, wewe wasema wale wale waleta tofauti baina ya Waislamu. Hawa wataka nyinyi muache uzushi wenu ndio mtakuwa kitu kimoja. Lakini ukikaa wewe na yule fulani na fulani na kila mtu ana uzushi wake, utakuwa umoja ule ni wa nifaq, si wa kweli. Umoja wa Kiyahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Huu si umoja wa Kiislamu. Umoja wa Kiislamu ni watu wawache uzushi wao na itikadi zao mbovu, wafuate manhaju salaf. Wakikubali kufuata manhaju salaf, hapo bila shaka kutakuwa na umoja. La sivyo hauwezekani umoja wa mayai na mawe katika kapu moja, tena mtu yuenda mbio. Sio fahamu, umbeba mayai na mawe kwenye kapu moja kisha wakimbia, kisha umvaa champali, mara ishakatika, ukifungua mayai yatabaki. Hakuna umoja hapo, hakuna umoja kama huo. Kisha akamalizia Sheikh Al-Fauzan akasema, qala ta'ala fa in wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Kwa hivyo ikiwa mtu atapuuza, atakengeuka, akaiwacha hii haki, basi ni yeye mwenyewe aende huko tokomee, wala habari naye ahli sunna hawana. Ni yeye mwenyewe amejichagulia njia hiyo isiyokuwa ya ahli sunnati wal jamaa. Kiri fatwa iko wazi, hii fatwa iko wazi juu ya haya makundi yaliyoko katika uwanja leo. Ikiwa katika manhaju salaf, hayya wa sahla, wakaribishwa. Ama ikiwa uko katika manhaji ya khalaf, basi kaa huko kando, wewe si katika sisi wala sisi katika wewe. Hata ukajiita kwa majina makubwa sana, Ansaru Sunna, jina kubwa hilo, ama ukajiita Ahlus Sunnati wal Jamaa, na wewe si katika wao. Kwa hivyo majina hayatatizi watu, ni ule uhakika wa lile jambo. Je, ni kweli ama si kweli? Hicho ndio kinachotizamwa. Wallahu musta'an.